Kenya, hiyo moto mnaona inawaka hapo hapo ni Nyayo, karibu na Rubis.
Hivi ndivyo mambo iko kwa ground. Ni kubaya sana, ni kubaya sana saa hizi.
Inasemekana hiyo ni biashara ya Kimani Wamatangi, gavana wa Kiambu.
Ni kubaya sana saa hii. So hapa hivi ni car wash. Ile inaitwa Super Clean.
Hizo zimewakishwa hapo ni carpets zilikuwa kwa car wash ya Kimani Wamatangi pale Nyayo karibu na Rubis.
Carpet hapo hivyo, carpet wash hapo tu Nyayo Nairobi West, hapo tu outside Rubis. Unaona tu Rubis hapo. Sasa ni kubaya sana huko.
Hiyo building unaiona hapo, hiyo building ni ya Kimani Wamatangi.
Ni kubaya sana saa hii. So Ichung'wah amemobilize, amepanga machinery wa gava wakuja wabomoe hii nyumba yote ya gavana Wamatangi hii.
So top government officials wametuma goons na police officers wako hapo, hao ndio wanachoma mali, wanachoma mali ya Kimani Wamatangi kwa sababu Kimani Wamatangi anapinga serikali.
Nao wanabiashara wamekataa. So hapa hivi ndani kwa hizi kuna mapombe za watu, kama hiyo liquor store imejaa pombe. Eh? Unaona hapo hivyo ni mabiashara za watu. So hawa ni mamashinari wa gava wameamua kukuja hapa hivi kuchafua.
Kwani Wakenya, kwani kupinga serikali ni hatia?
Saa hizi mambo hapa ni pabaya, hapa ni kubaya.
Kupinga serikali ni makosa?
So wanataka kukuja kuharibu hii place ya governor.
Kupinga serikali sio makosa.
Na watu wa biashara wamesema vitu zao haziharibiwi because governor ameresi hii place kutoka kwa Kenya Railways, ako na makaratasi zote.
So kwa wale ambao wanafanyia wenzao hivi, we pia ukumbuke siku moja utatoka kwa uongozi.
Kwa nini gava ipange kukuja kubomoa saa hizi, especially usiku?
Kipchumba Murkomen, Kimani Ichung'wah, wacha niwaambie kitu kimoja.
Mbona wanafanya ubomoaji usiku?
Kipchumba Murkomen 2022, 2021, 2022 tuliona vile ulikuwa unalia wakati ulikuwa unanyanyaswa na serikali ya Uhuru Kenyatta.
Eh? Hii ndio shughuli saa hii hapa. Hapa ni mahali kuna mpaka petrol station. Ni kubaya sana saa hii. Ni kubaya sana saa hii.
Wakati huo CS of Internal Security alikuwa Fred Okengo Matiang'i.
Hao ni wananchi wenye mabiashara wamesema vitu zao haziharibiwi. So maaskari wako hapa hivi, wako na marori huku.
So sasa hii Kipchumba Murkomen anaona yeye ni bingwa, ni bingwa kabisa.
Askari wako hapa hivi kibao.
But what I can tell Kipchumba Murkomen, power is temporary.
Askari wako hapa hivi kibao, wamemwagwa huku wote wote wote.
So when you are in power, don't intimidate others. Play safe and set conducive environment to everyone
Kubaya, ni kubaya, ni kubaya huku. Huku ni kubaya. Huku ni kubaya sana saa hii.
for them to exercise their freedom.
Wanabiashara wamesema vitu zao hazitaharibiwa.
But if you are behaving like this,
Kwa nini gava ikuje kuharibu vitu? Hapa kuna hizi ni mahoteli, kuna hii nyumba yote wanataka kuiangusha.
no one will spare you when you will be out from power.
Eh? Na wanakuja usiku.
And they will intimidate you the way you are intimidating them.
Hii ndio kazi ya Ichung'wah hii. Anajiita majority leader, mbomoaji.
So Kipchumba Murkomen, mi nakwambia acha madharau, acha madharau.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Hii ni Nyayo hapo hivyo.
Haya yote tuliona kwa serikali ya Uhuru Kenyatta.
Huku ni
Baadaye watu walikuja wakakunja mkia. Yaani Fred Okengo Matiang'i, si unakumbuka vile alishikwa akapelekwa Kiambu DCI headquarter? Alafu sahii una behave kama mtoto mdogo. Kama uko kwa uongozi, wacha kubehave kama mtoto mdogo. Hii serikali ya William Samoei Ruto, mimi naambia watu kila siku, hii sio serikali, hii ni ujambazi, ujambazi kabisa.